لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Tuko katika kitabu Sala, babu sifati sala. Hadithi nambari 234 kwa mujibu wa nuskha au chapa nilionayo. Kitabu Sala katika kitabu Bulughul Marami min Adillati al-Ahkam. Cha al-Imam al-Hafidh Shihabuddin Abu al-Fadl Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. وعن عائشة رضي الله عنها قالت، وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في ركوعه وسجوده: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. متفق عليه. Hadithi imepokewa kutoka kwa Bibi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha radhiallahu anha, Allah amwie radhi, Allah awe radhi naye, amesema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yaqulu fi ruku'ihi wa sujudihi, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika rukuu yake na sijida yake, yani anaporukuu na anaposujudu, akiwa katika rukuu na anapokuwa katika sijida, alikuwa akisema maneno haya yafuatayo: yaqulu fi ruku'ihi wa sujudihi, anasema katika rukuu yake na sijida yake, anasema katika kurukuu kwake na kusujudu kwake, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Maneno haya alikuwa akiyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akiwa amerukuu na wakati akiwa amesujudu. Maana yake subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, kutakasika na makosa ni kwako wewe ewe Allah, na ni wewe ndio uliyotakasika na makosa, huna makosa. Neno subhanak maana yake kutakasika na makosa ni kwako, au unaweza ukatafsiri subhanak, ninakutakasa wewe na makosa kwa kutakasa, usabbihuka subhanak.
Allahumma, ewe Allah, Rabbana, ewe Mola wetu, wa bihamdika, hali ya kuvana na mimi na kukusifu wewe. Ukija kwenye Kiarabu tafsiri yake inakuja hivyo, sio? Wa bihamdika, na sifa njema ni zako. Haya ni maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyasema, kisha anasema Allahumma ighfirli, ewe Allah nisamehe. Al-Imam Ahmad kama anavyotuambia Al-Bassam rahimahullah, Imam Ahmad ametaja katika musnadi yake hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema Ibn Mas'ud, lamma nazalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ilipoteremka aya hiyo, sura hiyo, kana yukthiru an yaqula kana yukthiru an yaqula idha raka' subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li thalathan, yani yataawalu alquran, yataawalu alquran. Anasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ilipoteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sura hii idha jaa nasrullahi wal fath, ambayo ndiyo sura ya mwisho kushuka, yani sura iliyoshuka kamil, sura ya mwisho kushuka kamil kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni suratu Nasri. Hii suratu idha jaa nasrullahi wal fath. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa sura hii akawa anasema maneno haya. Kwani maana ya sura hii ni nini? Sura inamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakapokuja nusura ya Allah na ushindi, itakapokuja nusura ya Allah na fathu, idha jaa nasrullahi wal fathu, itakapokuja nusura ya Allah na ushindi, waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, na ukawaona watu wanaingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi, fasabbih bihamdi rabbik wastaghfiruh, basi wewe msabbih na umuhimidi Mola wako na umuombe msamaha, kwa hakika yeye Allah ni mwingi wa kukubali toba. Iliposoma sura hii Abubakar alilia, watu wakamshangaa, analia nini huyu? Lakini tayari alielewa kwamba sura hii imekuja kumtangazia kifo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, ukishaona ishara hizo basi ujue hapo unakaribia kurudi kwa Mola wako. Kwa ukithirisha sana kumsabihi Mola wako, kumhimidi Mola wako, kumuomba msamaha, yeye ni mwingi wa kukubali toba. Umri ushakwenda sasa huo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa yeye anaitafsiri sura hii kwa maana kwamba anaifanyia kazi sasa ile fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba, akawa anasema neno subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Sasa ameamrishwa amsabihi Mola wake, Sasa anasema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa idha jaa nasrullahi wal fath, akawa anakithirisha kusema maneno haya. Kwa Bibi Aisha radhiallahu anha anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema katika kurukui kwake na kusujudu kwake, anasema subhanaka allahumma wa bihamdik, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, allahumma ighfir li. Muttafaqun alayh. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Walidha fa inna Aisha radhiyallahu anha taqul innahu yata'awwalu alquran. Bibi Aisha radhiyallahu anha alikuwa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiawil Quran, kwa maana akitafsiri Qurani sasa kimatendo na kauli. Haina haja kuieleza sana, maelezo yanatosha, lakini hiyo ni dhikri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitumia katika rukuu na katika sijda. Na si mtu asije akasema kwamba lakini hiyo ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aljawab, tunasema kwamba katika masala yote ya ibadat asli ni al-iqtida, asili ni kufuata, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo lolote atakalolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya ibada, asili ni kumwiga mpaka lijiandiko kuonyesha kwamba hapana, hapa hamruhusiwi kuiga. Mnanielewa nikisema hivyo? Katika jambo lolote atakalolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asili ni kumwiga, tunatakiwa sisi tumuige, ila pale tutakapoambiwa hapana, hapa msimuige, hapa ni hasa kwake yeye. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa wake zaidi ya wanne, alafu Qur'ani ikamwambia khalisatan laka min duni lmu'minin. Hiyo ni hasa, ni maalum kwa ajili yako wewe, kinyume na Waislamu wengine. Kwa hiyo mtu asije akasema na mimi namuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni hasa kwa nani? Kwa Mtume. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia yake ilikuwa akifunga anaunganisha siku mbili, siku tatu, anaziunganisha. Yani atafunga leo, ikifika wakati wa kufuturu yeye hafuturu, hali anaiunganisha na kesho pia, hali wala hafungui. Hiyo ilikuwa ni hasa kwa nani? Kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu walikatazwa, haifai. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ilikuwa ni hasa kwake yeye kusimama usiku, ni wajibu kwake yeye kusimama usiku, tena ameruhusiwa alale kidogo tu, qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqur'ana tartila. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amri hii ni hasa kwake yeye kwamba ni wajibu kwake. Tumeelewana? Kwa jambo ambalo lamuhusu yeye kwamba hii ni hasa, mtu asije akaacha jambo kalifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifundisha akasema sio kila alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam twaiga tu. Tunasema asli ni kuiga mpaka ije nas au ije ishara ya kuonyesha kwamba hili ni hasa kwake yeye. Sababu ya kusema maneno haya, kuna watu kukwepa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa makusudi. Utamwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, utamweza? Ndio maneno yao hapo, anataka kulitia uzushi katikati. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idha qama ila salat yukabbiru hina yaqum thumma yukabbiru hina yarka'u thumma yaqul sami'a Allahu liman hamidah, sami'a Allahu liman hamidah hina yarfa'u thumma yaqul sami'a Allahu liman hamidah hina yarfa'u sulbahu min ar-ruku' thumma yaqul wa huwa qa'im rabbana walakal hamdu thumma yukabbir hina yahwi sajidan thumma yukabbiru hina yahwi sajidan thumma yukabbir hina yarfa'u ra'sahu thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu thumma yukabbiru hina yasjudu thumma yukabbiru hina yasjudu thumma yukabbiru hina yarfa'u thumma yaf'alu ذلك fi as-salati kulliha thumma yaf'alu dhalik fi as-salati kulliha wa yukabbiru hina yaqumu min ithnayn ba'da al-julus, kwani min ithnatayn wata thumma yukabbiru hina yaqumu min ithnatain ba'da al-julus. Muttafaqun alayh. Hadithi nyingine imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Sisi tunajifundisha sala yetu kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ndani ya hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo tunapata wasifu kamili wa sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna nani hivi wala hivi. Tutachukua wasifu wa swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka ndani ya mafunzo yake, namna alivyokuwa akifanya. Sasa tuisikilize hadithi hii adhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyosimulia Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha qama ila salah, anaposimama kwa ajili ya sala. Idha qama ila salah, anaposimama kwa ajili ya sala, yukabbiru hina yaqum, analeta takbira, anasema Allahu akbar pale anaposimama. Kwa hiyo takbiratul ihram, hii ndio takbiratul ihram, inakuja wakati wa kisimamo. Allahu akbar, na huku akinyanyua mikono yake kama tulivyosoma katika hadithi nyingine, na mikono inanyanyuliwa imma, nani atanyonyesha? Bilal kaonyesha pale, wewe ndio muonyeshaji bwana, namna ya kunyanyua mikono kuonyesha. Itabidi waelekee watu wakuone. Kuna sampuli ngapi tumesema? Mbili au tatu? Ya kwanza usawa wa mabega, kwa maana mikono inakaa usawa wa mabega, sio kwa mbele. Allahu akbar, mikono inanyanyuliwa mpaka pale, alafu ndo mtu anafunga swala. Ya pili usawa wa masikio, kwa maana Allahu akbar. Kwa hiyo itakuwa makosa Allahu akbar, hakuna hiyo, haijathibiti. Au ile mingine, makosa mengine, mtu akapeleka huku mathalan, nyingine Mwingine kwa mbele hivi, mwingine anafanya kwenye vitambi, anafanya hivi Allahu Akbar. Hiyo haijathibiti, umefahamu? Kwa hiyo takbir Allahu Akbar, hiyo ni takbiratul ihram, na inaletwa ukiwa umesimama. Hapa nataka nitanabaishe kitu kimoja ambacho nakiona katika misikiti mingi, na hapa msikitini pia baadhi yao wako nacho, na ni jambo la kimakosa, hasa watu wanapokuwa wamemkuta imamu amerukuu. Watu wengi swala yao ndipo inapoharibika. Hebu wasimame watu wawili hapa, mmoja imamu, mwingine maamumu, sio kule juu, hapa panatosha, lakini wao wanaonekana. Msogeni hapo kidogo. Imamu asimame mbele kabisa, maamumu atasimama nyuma yake. Simameni, jitoleeni, mtapata ajiri mbele ya Allah. Addalu ala alkhairi kafaili. Wewe simama nyuma ya imamu kabisa, nyuma, usimame sawa wake. Imamu rukuu, rukuu.
Allahu Akbar.
Sasa mtu anakuja amemkuta imamu amerukuu, mdiriki imamu.
Allah.
Sasa kuna wengine anapokuja kwanza hana qiyam, sio simama, nyanyuka. Akija mkuta imamu amerukuu, anafanyaje? Yamfanya vile mnavyofanya. Kwa hiyo takbira kwanza inakuwa ni moja, alafu haina qiyam, Allahu akbar, kasha rukuu. Hii ni khata moja kwa moja, hajamdiriki imamu kwenye rakaa, kwa sababu hapa pana nguzo nzima imeanguka. Nguzo iliyosamehewa ni Fatiha peke yake. Kaeni, jazakumullahu khairan. Nguzo iliyosamehewa hapa ambayo maamuma hata ileta masbuq, maamuma aliyetanguliwa na imam kwa kauli ya jumhuri ulama, ikiwa mtu atamdiriki imamu amerukuu, hakutamakani kuisoma Fatiha, alichokiweza yeye ni kumdiriki imamu katika rukuu, basi Fatiha kwake yeye imeanguka, lakini sio qiyam. Sasa mtu analeta takbira Allahu akbar, kasha rukuu, qiyam hamna. Na takbira hii hatujui kwamba ni takbiratul ihram au ni takbiratu al-intiqal. Sasa watu wengi wanafanya, si watoto wadogo mpaka watu wazima. Tahadharini na swala za kuiga. Swala watu hawaigi, swala watu hujifunza. Umefahamu? Kwa hiyo idha qama ila sala yukabbiru hina yaqum, anaposimama kwa ajili ya swala anasema Allahu akbar wakati anaposimama. Kwa hiyo wakati wa kusimama analeta takbira. Sasa hii ni takbiratul ihram, anaingia kwenye swala, takbira ya kuharamisha, kuyaharamisha yaliyohalalishwa. Kuna mambo ni halali kwa kweli kuyafanya, lakini ukishasema Allahu akbar, kuna vitu ushajiharamishia, haifai tena kuifanya, kama kuzungumza, kula, kunywa, vyote vinakuwa ni haramu baada ya kusema Allahu akbar. Na hii inaletwa wakati ukiwa umesimama. Thumma yukabbiru, kisha anasema Allahu akbar mara ya pili hiyo, hina yarka'u, wakati anaporukuu. Wakati wa rukuu tutasema tena Allahu akbar. Kwa hiyo tutajifunza pia namna za kuleta takbira. Kuna sampuli zaidi ya moja, lakini hii inaonyesha kwamba takbira, swali linakuja kwenu, takbira ya wakati wa kurukuu Inakuwa ni kabla ya kurukuu, kabla ya rukuu, au baada rukuu, au maa rukuu. Takbira inaletwa kabla ya kurukuu, ukasema mathalan Allahu akbar, alafu ukainama. Mnanielewa anachokisema? Au Allahu akbar, unakuwa na takbira. Au warukuu kwanza, alafu Allahu akbar, tayari uko kwenye rukuu. Ukifanya hivi pengine muelewe, hebu onyesha. Je, takbira inakuwa kabla ya rukuu? Mfanye kabla ya rukuu,
Allahu akbar,
sampuli hii. Je, takbira inakuwa hivyo au inakuwa pamoja na rukuu? Yani
Allahu akbar,
amekwenda pamoja na rukuu, au inakuwa baada ya rukuu, yani una rukuu kwanza.
Allahu akbar.
Kwa mujibu wa hadithi hii inakuwaje? Hina yarkau thumma yukabbiru hina yarkau, kisha anakabbir wakati anarukuu, kwa maana anakwenda nayo vipi?
Allahu akbar.
Kwa mujibu wa hadithi hii, umefahamu? Thumma yaqul, kisha anasema samia Allahu liman hamida, samia Allahu liman hamida, amemuitikia Allah mwenye kumhimidi. Neno samia ikiambatanishwa na lam ina maana ya ijaba. Samia Allahu liman hamida, ay ajabahu Allahu, ajaba Allahu man hamida, Allah amemkubalia, amemuitikia yule aliyemhimidi. Lakini samia kwa maana ya kusikia, ingesema samia Allahu man hamida, samia Allahu man hamida, Allah amemsikia aliyemuhimidi. Hapa maana yake kusikia, lakini liman hamida ina maana ajaba Allahu man hamida. Kwa sehemu ya pili au sehemu nyingine, sehemu ya tatu sasa hivi, wakati wa kunyanyuka kutoka kwenye rukuu, inaitwaje kufanya hivyo? Arrafu, sio kunyanyuka. Kitendo kile chaitwa arrafu, kunyanyuka. Unatoka kwenye rukuu unakwenda kwenye kisimamo kinachoitwa al-i'tidal. Wakati wa kunyanyuka ndio unatakiwa useme samia Allahu liman hamida, kwa mujibu wa asema hina yarfa'u sulbahu min arrukuu, wakati anaunyanyua mgongo wake kutoka kwenye rukuu. Thumma yaqul wa huwa qa'im, anatilia mkazo hapo, kisha anasema na hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Ina maana ile kauli samia Allahu liman hamida inatamkwa wakati unasimama. Samia Allahu liman hamida, unapokuwa umesimama sasa, anasema rabbana walakal hamdu, rabbana walakal hamdu, ewe Mola wetu ni zako wewe sifa njema. Thumma yukabbiru, kisha anakabiri tena, anasema Allahu akbar hina yahwi sajidan, wakati anapoporomoka hali ya kuwa ni mwenye kusujudu. Hina yahwi, Habata wanhatta min a'la ila asfal, pale anapokuwa anaporomoka kutoka juu kwenda chini, yahwi, anasema Allahu akbar, au anakwenda Allahu akbar. Inakuwaje? Na hapa pia pana sampuli zaidi ya moja. Moja ni hii ya kwenda na takbira, lakini katika hali yake ya kawaida tu, haina madoido wala yani madda yake itafutwa kawaida tu, Allahu akbar, imamu ana rukuu, ana nini, ana sujudu. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sa, kisha atakabbir, tutasema tena Allahu akbar wakati ananyanyua kichwa chake. Thumma yukabbiru hina yasjudu, kisha ataleta takbira, atasema Allahu akbar wakati anaposujudu kwa mara ya pili tena, sijida mbili. Thumma yukabbiru hina yarfa'u, kisha atasema Allahu akbar wakati anaponyanyuka. Thumma yaf'alu dhalik fi salati kulliha, kisha atafanya hivyo katika swala yote. Utaratibu ni huo. Wayukabbiru, na atasema Allahu akbar hina yaqumu min athnatain ba'da aljulus, wakati atakaponyanyuka kutoka kwenye rakaa ya pili baada ya kitako, kile kikao atakachokikaa pale cha sijida cha tashahud, wakati wa kunyanyuka atasema tena Allahu akbar. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, hadithi nambari 789, na katika sahihi Muslim hadithi nambari 392. Kwa hiyo hadithi inaonyesha juu ya sheria ya kuleta takbiratu lintiqalat baina al-arkan, takbira za kuhama, kwamba ni jambo la kisheria kutoka nguzo moja kwenda nguzo ya pili kuna takbira sehemu zote, ada at-tasmi'a au ada at-tasmi'i, kila alwajhaini jaiz, sio ada at-tasmi'a, ada at-tasmi'i. Tukitia ma ada itakuwa wajhu wahid, ma ada at-tasmi'a, kwa mujibu wa taratibu za nahwu. Kwa hiyo ada at-tasmi'i itakuwa ni harfu ya jar, ma ada at-tasmi'a itakuwa ni fi'li madhi, والفاعل ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره هو. Hapa lazima awe wujuban, hata kama ni huwa. التسميع itakuwa ni maf'ulun bih. Tayib, kauli yake aliposema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha kabbara ila as-sala au idha qama ila as-sala, kauli yake aliposema kana yadullu ala anna hadhihi sunnatuhu almustamirra fi as-salah. Hii inafahamisha kwamba hii ni sunna yake ya kuendelea katika sala. Hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala. Swali, je, hizi takbirat al-intiqalat ni sunna au ni wajiba? Ni katika wajibatu sala au katika sunanu sala?
Leo anachokisema jawabu naam, wajib. Kwa nini? Kwa sababu hadithi inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akidumu kufanya hivyo. Sawa, muwadhaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizi zinaitwa ni katika wajibatu sala. Shafiia wao wanasema ni sunanu sala, katika sunanu as-sala, Shafiia na baadhi wengineo katika madhahib. Ama naam, hapa anaona ametaja ikhtilafu, anasema ajmaa alulama. Vizuri tusome, lakini nataka nitoe maelezo. Ajmaa alulama ala mashru'iyyati takbirat alintiqal baina alarkani fi as-salah fardhiha wa nafliha. Wameafikiana maulamaa wote juu ya sheria, kuwepo sheria ya kuleta takbirat za kuhama, takbira za kugura kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, baina al-arkan, ndani ya swala, swala za faradhi na swala za sunna. Limadha? Liannahu sallallahu alaihi wasallam kana yukabbiru wa yudawimu alaiha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta takbira na akidumu kufanya hivyo. Na pia alisema idha kabbara fakabbiru, imamu akisema Allahu akbar na nyinyi semeni Allahu akbar. Wakhtalafu fi wujubiha, lakini hao maulama wamekhtalifiana kuhusu wajibu wake. Je, ni wajibu au si wajibu? Alimamu Ahmad rahimahullah wa jumhuru ahli alhadith, fadhahaba alimamu Ahmad wa jumhuru ahli alhadith ila wujubi at-takbir lilamri biha wa limudawamatihi sallallahu alayhi wasallam alayhi. Imam Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani na wengi katika wanawachuoni wa hadithi kina al-Bukhari, Muslim, Abu Daud, muhaddithun, al-Auza'i, kina Ibn al-Madini, wanawachuoni wa hadithi wengi katika maulama wa hadithi wameelekea kwenye msimamo wa uwajibu wa kuleta takbiratul ihram, takbiratu al-intiqal, takbiratul intiqal, kuzileta takbira za kugura kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, takbira za kuhama ni wajibu, wanasema. Kwa sababu gani? Wanasema lilamri biha, kwanza ni kwa amri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha, na sisi tunasema asili ya amri ni ujubu. Amri ikija kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kutoka kwa Allah, asili yake ni ya wajibu, kabla ya kutafuta kwamba sunna hii, sunna tu hii kadha. Asili ya amri ikitoka kwa Allah tabaraka wa taala na kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanya basi amri hiyo ujue kwamba ni ya wajibu. Huo ndio msimamo wa wanawachuoni wote. Umefahamu? Haya, jambo la pili linafahamisha kwamba jambo hili ni wajibu, kuleta takbira hizi ni wajibu, ni kitendo cha kudumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya maisha yake yote katika swala zake zote, haijawahi kupokewa kwamba ameswali siku moja kimya kimya tu. Yani mathalan katika takbiratul ihram, Allahu akbar, amesoma wala dhalin, amin, amemaliza. Asoma sura, amemaliza, alafu kimya kimya, anakwenda tu kimya, hamna kitu, asemi, haija kupokewa. Na mtu kama ana ushahidi aulete.
Siku moja tu, japokuwa alipokuwa mgonjwa, hata siku ambayo alikuwa mgonjwa, hakuna siku ameacha takbira ya intiqali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuonyesha kwamba ni wajibu ile mudawama, kudumu muwadhaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tutauliza swali, je, mtu akiacha kwa makusudi nini hukumu ya swala yake? Tunasema mtu akiacha kwa makusudi kuleta takbira ya intiqal, pengine amesimama anakwenda katika rukuu, Allahu akbar, yeye hakusema Allahu akbar, anapata dhambi, yatham, anapata dhambi, lakini swala yake itasihi. Mnaelewa? Mnaelewana? Atapata madhambi. Sasa wewe waswali ili upate thawabu au waswali upate dhambi? Maksudi tu waamua tu, utaki kusema Allahu akbar, una nini sasa? Una tatizo gani? Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu aqil anaweza kuacha kheri hii. Na maimamu wengine wao wanaona kwamba kama Abu Hanifa, Malik, Ash-Shafi'i anasema kwamba ni sunna. Wana ushahidi gani wao? Kuna ile hadithi ya yule mtu aliyevuruga vuruga swala yake, Mtume swalla sallam akamrekebisha. Alipomrekebisha hakumfundisha mambo haya, na hadithi ile imetaja mambo ya wajibu na faradhi, lakini haya hayakutajwa. Lakini bado itakuwa sio hoja, sio? Hadithi ile inajitegemea na hizo nyingine pia zajitegemea, kwa sababu katika hadithi ile kama mtaikumbuka haina atashahud, hakuna nini atashahudi, kusema attahiyatu hajaifundisha. Je, nayo ipo haiko? Kwa hiyo ile imepatikana kwenye hadithi nyingine, kwa hiyo nayo ni hadithi ya kujitegemea. Wallahu a'lam. Sasa kwa amana nasoma kauli nyingine. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala wa ghayruhu, Imam an-Nawawi na wengineo wanasema at-takbiru, takbira ghaira takbirati al-ihrami sunna, takbira isiyokuwa takbiratul ihram ni sunna. Sababu Imam an-Nawawi ni Mshafii, kwa amekwenda msimamo ule ule wa nani? Wa Imam Shafi'i, kwamba takbira hizi nyingine ni sunna. Walaysa biwajib, na sio wajib. Falau tarakahu sahhat salatuhu, lau kama mtu ataiacha sala yake itasihi. Lakin yukrahu tarkuhu amdan, lakini ni makruhu, kuchukizwa kuiacha kwa makusudi. Imam nani? Imam Nawawi anasema qultu wal ahadithu alwarida mahmulatun ala alistihbab. Sheikh Al-Bassam anasema hadithi zilizokuja zinachukuliwa juu ya usunna, jam'an baina al-akhbar, kwa ajili ya kukusanya baina ya habari. Fahadha alqawlu huwa qawlu ammati alulama, na kauli hii ndio kauli ya wanawachuoni wengi. Walqawlu alawwal ahwat, na kauli ya kwanza ndiyo ambayo ni ya kujitoa kwenye shaka zaidi, kauli ya kusema kwamba ni wajibu. Tayib, kauli yake aliposema hina, katika kile kipengele hina yarkau, hina yasjudu, hina yarfau, dalilun ala anna waqta at-takbir ma'a al-intiqal min ruknin ila ruknin. Pale alipokuwa akisema mfano thumma yukabbiru hina yaqum, Kisha anakabiri wakati anaposimama. Thumma yukabbiru hina yarkau, kisha anakabiri, anasema Allahu akbar wakati anaporukuu. Anasema huu ni ushahidi wa kwamba wakati wa takbira ni pamoja na kuhama kutoka kwenye sehemu moja, nguzo moja kwenda kwenye nguzo nyingine. Fala yataqaddamu anil badi bilharaka wala yataakharu, hata tangulia na kuanza haraka, hata itanguliza takbira kinyume na haraka, wala hata ichelewesha. Bihaithu yasilu arrukn athani wa huwa lam yantahi min at-takbir, kiasi ambacho inakuwa anafika kwenye nguzo ya pili na yeye hajamaliza kwenye takbira. Bali yakunu mawdhi'u at-takbir alharakata allati baina ar-ruknain. Huo ndio msimamo anaeleza Al-Bassam. Qala Sheikh Abdurrahman bin Saadi rahimahullah, takbiratu al-intiqal mahalluha baina ibtidai al-intiqal wal-intiha. Takbira ya intiqali mahala pake ni baina ya kuanza intiqali, kuhama mpaka kukoma. Yani wakati wa kurukuu, Allahu akbar, kile pale katikati. Asema liannaha dhikru almashruu baina alarkan, kwa sababu ndiyo dhikri iliyowekwa baina ya nguzo. Maneno ya Sheikh Abdurrahman Saadi. Wa nafsu alarkani mukhtassatun biadhkariha almashru'ati fiha, na nguzo hizo zenyewe zimehusishwa na adhkari zake zilizowekwa humo. Yani mfano wakati wa kisimamo pana dhikri yake, au mfano wakati wa kunyanyuka kutoka kwenye rukuu, sio umerukuu sasa unakuja kwenye i'tidali, samia Allahu liman hamida. Ile samia Allahu liman hamida ni dhikri ya baina ya nini? Ya rukuu na kisimamo, pale katikati utakana uilete. Wakati umesimama pana dhikri yake nyingine na ambayo ni nini? Rabbana walakal hamd. Pale umerukuu pana dhikri nyingine. Sasa usilete samia Allahu liman hamida wakati umerukuu, wala usilete samia Allahu liman hamida wakati umesimama. Ndio maelezo ya nani? Ya Sheikh Abdurrahman Saadi. Anasema wa nafsu al-arkani mukhtassatin biadhkariha al-mashru'ati fiha, fahadha ma'khadhu al-fuqaha'i lihadha at-tahdid. Tumefahamu? Na hili tumesema kwamba lina sura zaidi ya moja. Sasa sura nyingine inapatikana vipi? Tutaona sasa maimamu wafanya, kishamaliza kisomo Allahu Akbar, hiyo ni takbira ya kwenda kwenye rukuu, lakini bado kasimama. Hamjawahi kusikia au hamjawahi kuona? Alafu ndo anarukuu, samia Allahu liman hamida, alafu ndo anarukuu, ananyanyuka, Allahu Akbar, bado amesimama, pengine maamumu akateremka, yeye imamu bado ndo anakwenda sasa. Hii ina dalili na inayo dalili, sio? Na nataka muilete dalili sasa. Dalili ziko, sio? Nani ana dalili? Dalili ziko. Ufahamu katika hadithi, iko hadithi au ziko hadithi. Nani anakumbuka hadithi? Na jana kuna kitu nilimwambia mkaangalia kitu gani? Kabla hatujaondoka hapa mtabidi mkitaji. Jamani, nasubiri dalili kutoka kwenu. Nataka ushahidi. Abu Dhubei hauna? Kwanza upo hakuna? Haleti. Sheikh Abdurrahman, lete maneno.
Sikiliza maneno kwanza, msimamo wa baadhi ya ulama wa Hijaz wanaosema walidha yunabbahu huna ila khata'in yaf'aluhu kathirun min al-a'immati fi as-salah haythu la ya'tuna bitakbirati al-intiqal illa ba'da al-intihai min al-intiqal. Asema na hapa panatanabaishwa kosa ambalo wanalifanya wengi katika maimamu ndani ya swala, huwa hawaleti takbiratul ihram al-intiqal, takbira za intiqal, isipokuwa baada ya kuwa ameshafika mwisho wa intiqal, illa baada al-intihai min al-intiqal. Fayatuna mathalan bitakbirati al-intiqal min as-sujudi ila al-qiyam. Kwa mfano asema wanaleta takbira ya intiqali ya kuhama kutoka kwenye sijida kwenda kwenye qiyam, wa hum qiyam, na hali ya kuwa wao ni wenye kusimama. Na tatizo ni hizi maiki, maiki iko juu, yeye iko chini. Sasa atanyanyuka kimya kimya kwanza, akishasimama Allahu akbar, imamu akishasimama, takbira ameileta akiwa amesimama. Falyuntabah ila tarki hadha wa fi'li ma huwa al-aula, sema itanabahishwe kuacha hili na kulifanya lile ambalo ni bora. Kuichelewesha takbira sio sawa, ndicho anachokisema, lakini hakulizungumzia suala la kuiwahisha. Leta ushahidi, leteni ushahidi.
Nyingine kwamba ile kwamba tulikuwa hatuweki mapaji yetu, hatuweki mapaji yetu kwenye sijida mpaka imamu.
Naam, la, sasa ile nyingine hiyo ni hadithi nyingine tutaizungumzia sasa hivi insha Allah kwa muda huu. Mimi nataka hadithi inayotufundisha kwamba imamu analeta takbira kwanza, alafu ndio anafanya kitendo kinachofuatia. Mnaelewa ninachokizungumza? Kwamba nataka ushahidi wa nini? Au bado hamjanielewa natafuta ushahidi wa nini? Imamu, labda nionyeshe mfano mimi. Yuko kwenye kiraa ameshamaliza, sio? Sasa anakwenda katika rukuu, Allahu Akbar, alafu ndio ana rukuu, sio? Au ameshanyanyuka sasa kwenye itidal, yuko katika itidal, samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, amesimama, aleta adhkari zile. Sasa amemaliza, ataka kwenda kwenye sijida, Allahu Akbar, huku amesimama hivi hivi, alafu ndio anakwenda kwenye sijida. Unasema hili lina ushahidi? Mbona mwainamisha vichwa vyenu chini? Naam. Na ndio matatizo yenyewe sasa. Hawa wote hawa ukiona hapa kwamba ushahidi upo, lakini ukiambia ushahidi haukumbuki sasa hivi. Hilo ndio tatizo kubwa. Haya, sema wasemaje ushahidi huu?
Nakumbuka kwa mfano yukabiru thumma
Kwa tarahi, kwa sababu ya neno thumma, sio? Nani mwingine? Watu wangapi watabeba dhamana kuleta hadithi kesho? Tupata watu wawili. Na wewe mtu watatu. Basi kila nyosha kidole ataleta kesho hadithi inshallah. Lakini katika fiqh yake au ufanyaji kazi wake, kuifanyia kazi, hadithi iko au hadithi zipo.
Lakini moja katika hadithi za kuhifadhiwa ni hii hapa, kiamboleta ushahidi wa kuonyesha kwamba takbiratul intiqal huletwa pamoja na kitendo, yani Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, Allahu akbar. Basi ushahidi wake ni hadithi hii, na hizi ni baadhi ya kauli za wanawachuoni. Tumeelewana? Sasa hizo nyingine zitakazokuja ni ushahidi wa jambo hilo jingine, lakini sasa tubaki katika maelezo, tutoe maelezo hiyo nyingine. Mnaonaje kuhusiana na sababu zote ni katika sunna, wallahu a'lam, lakini katika kuzifanyia kazi, ipi ambayo ni munasibu zaidi kwa imamu anayeswalisha jamaa yenye maamuma wengi, kama katika msikiti wetu huu, masha Allah, safu nyingine ziko nyuma, alafu wakati wa kurukuu au kusujudu imamu anasema Allahu akbar, alafu bado yeye amesimama. Mnatarajia labda patatokea hali gani? Tena tujalie msikiti kama wa sokoni, msikiti wa barabarani sokoni, ambapo watu wengi, mtu sio kwamba watu ni watu wa darasa wa kuelewa kwamba kuna hii, yeye akishasikia Allahu akbar tayari pindo, aona tayari utasikia uko chini d, kumbe imam bado kasimama yuko juu. Hadithi gani iliyo bora zaidi katika kuifanyia kazi katika mazingira haya? Bila shaka hii. Kwa hiyo ni vizuri maamuma katika fiqhi kubwa atakana awe nayo ni kuchunga hali. Imam atakiwa achunge hali ya maamuma wake, amewaelewesha vipi. Alafu kuifanyia kazi pia sunna hii, unaweza kuifanya kazi katika swala unaswali peke yako, si mnanielewa? Maana kuna sunna nyingine maimamu wanaweza kuzitabiki wanapowaswalisha maamuma, lakini pengine wao wenyewe wakaziacha wakati wanaswali peke yao. Sasa huu ni mushkil. Kuna baadhi ya maimamu hawana viwango vya kusoma, yeye akishapita hapo mbele, yeye atakufanya muraja wa hizbu yake, kwa atawakomesha. Akiswali peke yake hana cha muraja wala cha nini. Kuna baadhi ya misikiti ukiingia kuna kero hiyo, watu hawafuati sunna katika visomo. Kwa hiyo almuhimu ni kwamba imamu atakiwa aangalie hali ya maamum. Pia kuna hadithi nyingine ambayo ya faida ni kwamba watu hawataruhusiwa kusujudu. Hii ni faida, mtu hataruhusiwa kusujudu mpaka imamu afike sijda. Kwa hiyo watu wa safu ya mbele, kuna faida, kuna maana ya kuna watu kukaa watu maalum safu ya mbele, imamu mbele ya imamu, pale nyuma imamu kuna watu. Mtume swalla sallam asemaje? Wanifuatie mimi watu wenye akili, ulul ahlami wan nuha, ndio wamfuatie nyuma yake. Wale wanamwangalia imamu na wale watafuata swala ya imamu, na safu za nyuma ambazo hazioni imamu wataangalia safu zilizokuwa mbele yao. Kwa hiyo imamu akifika chini, Allahu akbar, amefika kwenye sijida, ndio watu nao watakwenda kwenye sijida. Wale wenye kumuona imamu watasubiri afike, wale ambao wako nyuma ya imamu kule ambao hawamuoni imamu wataangalia safu za mbele.
Lakini pia kuna kawaida ya watu kushindana na imamu, Allahu akbar, wao tayari washafika chini. Huu ni mushkili, kwa sababu watu wengi hawajui kuswali, wanaswali kwa kuiga. Maelezo ya leo yamekuwa marefu katika hadithi zetu, kwa hiyo paadhiniwe. Je, kama alimwambia? Je, kama alimwambia? Je, kama alimwambia kama alikuwa anasema hivyo?
Kisha dhahiri yake kwamba ni ibada inaingia nje.
Dhahiri kwa hiyo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa sauti katika baadhi ya adhkar kwa lengo la kufunza. Yani anaulizia hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha, yani inaonekana dhahiri yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwa sauti maneno yale katika rukuu na sujud. Bibi Aisha radhiallahu anha anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi ruku'ihi wa sujudihi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Kwa maneno yale inaonekana kana kwamba alikuwa akisema kwa sauti, na kama sio kwa sauti Bibi Aisha amejua. Unamwambia je, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Bibi Aisha? Lakini pia hili linawezekana kwa sababu katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya adhkari ilikuwa akizileta kwa sauti kwa lengo la kufunza, na hilo halipingani na liko dhahiri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitamka baadhi ya maneno, lengo ni kufundisha ili watu wasikie kitu gani anachokisema. Naam.
Hapa katika hadithi tumeona sema rabbana walakal hamd, hali ya kuwa umesimama, inahusu imamu na maamuma au wote? Na kama ni wote, tunaona katika itidali maamuma anasema rabbana walakal hamd. Sasa amesema wakati amesimama ama wakati wa kunyanyuka.
Suala la kusema rabbana walakal hamdu ni la imamu na maamum, ni la imam na maamum. Ikhtilafu iliyoko ni katika kusema samia Allahu liman hamida. Je, samia Allahu liman hamida ataisema imam peke yake na maamuma watasema rabbana walakal hamdu pamoja na imamu, au wote watasema samia Allahu liman hamida na wote watasema rabbana walakal hamdu? Ikhtilafu iko hapo. Yani ikhtilafu haiko katika kusema rabbana walakal hamdu, ikhtilafu yote kusema samia Allahu liman hamida. Je, wote wawili watasema? Kwa sababu kuna hadithi moja, faidha qala samia Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamd. Kuna hadithi hiyo sema hiyo, atakaposema imamu samia Allahu liman hamida, basi semeni rabbana walakal hamdu. Umeona, kuna baadhi ya ahlulilmi wanasema maamuma yeye hatasema samia Allahu liman hamida. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika sifatu sala ameitaja hadithi na ameisahihisha ya kwamba maamuma naye vile vile atasema samia Allahu liman hamida.
Alafu akishaitadili atasema rabbana walakal hamd. Imekuja kwa lafzi ngapi? Rabbana lakal hamd, sio? Imethibiti rabbana walakal hamd. Imekuja mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, imekuja hivyo. Pia imekuja mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Ahla ath-thana'i wal majdi ahaqqu ma qulta. Tayyib. Kwa rabbana lak walakal hamd utasema wote wawili. Naam.
Amekuja amekuta imamu amerukuu. Sasa alikuwa anataka kuunga swala, lakini wakati anaunga hivi kama ameshainuka mpaka juu, lakini hajasema sami Allahu
Ushamkosa.
kama hajasema.
Kwa sababu unatakiwa asema umekuja umemkuta imamu amerukuu. Wewe unataka kuunga Allahu Akbar, imamu kushanyanyuka, lakini hajasema samia Allahu liman hamida. Bali ukipishana naye, yani kwa maana kwamba yule Allahu Akbar ulioenda naye inuka, umemkosa. Hujapata. Watu wengi hawapati rakaa, kwa maana mtu anakosa hiyo rakaa imempita, lakini hajagamiza hapo hapo. Watu wana matatizo sana, swala zao wanazifanya mtihani sana, wanazifanya mchezo watu. Naam.
Je, ni sawa kwa atakayesema samia Allahu liman hamida na samia Allahu liman hamida? Ni sawa kwa atakayesema samia Allahu liman hamida na samia Allahu liman hamida?
Sikusikii. Yaani mtu atakayesema samia Allahu liman hamida,
Mwingine asema samia Allahu liman hamida.
si ndio kwa tukilizungumza sasa hivi hapo. Wewe ndio swali alipouliza swali huyu la kusema rabbana walakal hamdu, nikalitaja hili. Banga taja kwamba khilafu imekuja hapo. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ametaja kwa kusudia nini
Yaani nakusudia hivi, yaani kuna baadhi ya watu wanasema samia Allahu liman hamida,
Liman hamida.
wengine wanasema liman hamida, wengine wanasema liman hamida. Nasema je, ni sawa haya maneno?
Hapo mimi sijakusikia, sijasikia. Mbona unaona watu, ina maana kwamba watu waje kuelewa, kwa sababu kila mmoja pale tawili. Wengine wanasema kuna kuweka alifu na lamu, wengine wanasema
Yaani
kwa sababu kuna ha, wengine wanasema ha. Sasa wewe unachokusudia ni nini?
nakusudia kuweka alif na lam katika hamida, liman hamida,
Liman hamida
au kuweka alif na lam katika
vipi yani?
liman hamida.
Inakuwaje?
Liman hamida Sheikh Yasin, liman hamida, liman hamida.
Liman hamida, limanil hamida.
Liman hamida.
Hiyo hakuna Kiarabu sampuli kwanza.
Sasa je, kuna hukumu gani imamu?
Hapo swala iko sahihi, lakini kwa makosa, khata. Hiyo ni khata, usije kuisikia ndio maana. Naam.
Yaani matukio nimeshuhudia matukio kwamba nyingine msikiti mwingine katokea baada ya swala ya jamaa kuisha, mara wamelewa wamesimama kuendelea na swala, mara akatokea mtu nyuma ambaye anachelewa amesimama akamuuliza yeye,
Hiyo iache. Hatujafika hiyo, iache kwanza.
hata kama takbira ile kama imamu akaamua anyuka kusemi hakukaa kama takbira nyingine
Kwa nini sasa fanya hivyo?
kutokea swala
Huyo maamuma au imamu
imamu akawa hasemi chochote,
hataki kuleta takbira.
aleti sababu labda anajua kile kitu jamaa bado akawa
Kwa nini haleti takbira? Haleti kabisa?
kisirisiri analeta.
Hiyo swala jingine. Hiyo ni swala jingine. Naam. Na swala inakuwa sahihi. Naam. Swali la mwisho.
Haya ya nani ya shehe ni wale watu ambao wamezoea kuswali.
Hiyo ni maarufu. Humu misikitini mwetu ukitembea humu ni balaa tupu, swala ni vichekesho. Humu misikiti ukitembea, hawa maimamu waliostaafu makazini wakaja kukimbilia misikitini, ndio maimamu wengi. Mtu amekuwa sijui nani mwanajeshi kastaafu, sasa karudi yuko msikitini, sijui alikuwa sijui afanya kazi kiwanda gani, kastaafu yuko msikitini, imamu sasa, kwa sababu msikiti wa babake. Sasa maimamu wa sampulio ni matatizo matupu. Kiuliza habari zao ndio hivyo tu, utakuta kuna hali kama hizo. Ni watu ambao hawakusoma dini, wamerithi misikiti ya baba zao. Sasa swala zinakuwa ni mtihani kweli kweli. Wacha swala, adhana za matatizo. Wallahu almusta'an. Tunasema swali la mwisho, kuna jambo jingine geni au
Katika darasa iliyotangulia kulikuwa na hadithi ya Hudhaifa. Sasa kuna swali katika hii hadithi
hadithi ya Hudhaifa yasemaje?
ambayo inasema kwamba aliswali pamoja na Mtume, aliswali pamoja na Mtume.
Ha?
Mtume amesomea katika aya alafu isipokuwa Mtume alisimama na na vile vile pia katika aya za adhabu Mtume alisimama na sasa swali langu ni kwamba kwa mfano kama imamu anasalisha katika swala za jahra, anapofika katika hizo aya akisimama anaweza akaomba dua, lakini dua yani kiasi kwamba muda fulani dua tena akatumia huo muda fulani katika kuomba dua yeye binafsi. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, kwa mfano kama mtu anafahamu maana ya zile aya, lakini si mzuri katika kuunganisha ibara za Kiarabu, akawa anaamua kuomba kwa Kiswahili, lakini kimoyomoyo, je,
Aliacha kwanza swali hilo, tutakuja kujibu inshallah darasa nyingine. Jana alisema mkaangalia jambo gani?
Hadithi ile ya kwamba ni mauqufu au ni marfuu, yani lafdhi kama hiyo ilikuja kwamba hadithi ni mauqufu au ni marfuu.
Mbona kuangalia? Mliangalia?
Eh,
Leta maelezo. Tumeangalia? Sasa ina faida gani? Kuangalia na kutuangalia sawa. Nani mwingine ameangalia hadithi ya Suleiman bin Yasar? Na kuna hadithi nyingine niliwaambia miangalie. Mliangalia? Idha sarratka hasanatuka wa sa'atka sayyi'atuka fa anta mu'min.
ile darasa
Lakini mliangalia, mliangalia. Hadithi ile tutahitajia kesho, zile hadithi insha Allah. Jitahidini muangalie. Hadithi gani tumesema? Ushasahau sasa hivi.
Suleiman bin Yasar.
Hiyo tutaitaka, hiyo ni shapita.
Jana.
Tunataka hii hadithi ya leo iliyozungumzwa mlilete.
Ah.
Haya, nawakumbusha tu hivi, fanya hivi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.